Siku ya leo umekirimiwa tu, ni wengi wametamani, wengine wamekosa kabisa. Tukuze Mungu ama mwanzilishi mpendwa. Eyawe, eyawe nakuinua, eyawe, eyawe nakuinua. Eyawe, eyawe nakuinua, eyawe, eyawe nakuinua Baba. Nakuinua. Eyawe, eyawe nakusifu, eyawe, eyawe nakusifu Baba. Eyawe, eyawe twakuinua, eyawe, eyawe twakuinua Yawe. Twakuinua. Eyawe, eyawe twakuinua, eyawe, eyawe twakuinua Yawe. Twakuinua. Oh, eyawe. Oh, eyawe. Baba eyawe. Eyawe. Baba Yawe. Oh, Yawe. Twakuinua Yawe. Yawe. Twakuchezea Yawe. Yawe. Oh, twakutukuza Yawe. Baba Yawe. Twakusifu Yawe. Baba Yawe. Yawe, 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 Baba Yawe, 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 Yawe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi, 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 makofi. Kuna mziki wa Yesu. Hey, Yahweh, naimba Yahweh, Baba Yahweh, naimba Yahweh, oh Yahweh, nasifu Yahweh, kutukuza Yahweh, nakuabudu Yahweh, Yahweh, ninasema Yahweh, ninaomba Yahweh, ninaimba Yahweh.
Hujaona, usike kutubu dhambi na kuacha,
You've not seen, not just confessing and forsaking.
wokovu wa Bwana utauona.
You shall see the salvation of the Lord.
Uzima kamili utakuja kesho.
You shall see the complete illness.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio uangalie sana mwongofu.
So you should observe as a Christian.
Ikiwa maishani mwako unahisi kutoufikia utukufu wa Mungu mahali,
If in your life you feel you're not getting to the glory of God, don't blame anyone.
usilaumu mtu. Siri usijivike haki.
You should not feel that you're just.
Kama rafiki huyu.
Just like this friend.
Usijivike haki, maana mwenye kujivika haki hutafundishika tena.
Don't justify yourself. Because if you justify yourself, you'll not be teachable.
Kujivika haki hutafundishika tena.
If you justify yourself, you'll not be teachable.
Ukilaumiwa hutalaumika.
If you're blamed, you'll not accept it.
Na dunia hii kulaumika kuko.
And in this world, there is being blamed.
Wanaokulaumu huwa wanataka utengezeke, wanaokurudia huwa wanataka usafi wa Mungu.
Those who blame you want you to be amended. Those who prove you, they want you to get to the cleansing of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Anayekufundisha, anayekurudia huwa anakutakia ufikie wema wa Mungu.
One who teaches you, one who reproves you, they want you to get to the wellness of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mwenye kiburi hafundishiki, maana yeye amefika, yeye ameshajua.
But one who has pride, they're never teachable because they have already attained. They have already known.
Sasa wamfundisha kwa nini?
So why are you teaching them?
Wamsahihisha kivipi?
Why are you correcting them?
Ndio ukitaka uokoke saa yote, jiweke kuwa marafiki na watu ambao kiroho chako ni zaidi ya chako,
For you to want to be saved all the time, you should be a friend. Those people who are surpassing you, because they always correct you.
maana watakukosoa saa yote, na kule kukosolewa ndio unapata hatua ya kuokoka.
And being corrected, you get another step into salvation.
Lakini wewe hujafikia kutakasika, na marafiki zako ni wale nao ambao hawajafikia kutakasika,
But once you've not got to salvation, and your friends are those who have not got to the cleansing, you are going to deceive one another because there's no one who will teach another.
mtadanganyana bure, maana hakuna atakayefundisha mwingine. Lakini uokoke,
If you want to be saved,
fanya urafiki na watu wa rohoni ambao kiroho chao kimezidi chako.
learn to be friendly with the spiritual people, that their spiritual level is higher than yours.
Amen.
Amen.
Ambao wana upendo kuzidi wako,
Those who have love that is surpassing yours.
ambao wanajifunza kusamehe kuliko wewe.
Those who are learning to forgive more than you do.
Lakini rafiki zako ni wale washindao kusengenya watu, vile wewe hujafikishwa kushinda kusengenya.
But your friends are those who always talk ill, and you've not been able to overcome talking ill.
Marafiki zako ni wale nao wenye kusengenya.
And then your friends are those who backbite.
Hutatakasika.
Then you cannot be cleansed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutatakasika.
You'll never be cleansed.
Utakuwa mchafu hivyo,
You are always going to be unclean,
na Mungu hataonekana maishani mwako.
and God will not manifest himself in your life.
Umuongo na marafiki zako ni wale waongo.
You're a liar, and you also have friends who are liars.
Kama wajua wewe uongo umekushinda,
If you know you've been overcome by lying,
jiweke marafiki na wandugu walioshinda uongo, ambao hawataki uongo.
be friends with people who have overcome deceit, who do not want to be deceitful.
Hata ukisema uongo nakwambia hapo hapana.
If you lie, they say no.
Ambao hawataki masengenyo, ambao hawataki kulaumu.
Who don't want backbiting, who do not want to blame.
Ujapoanza kulaumu nakwambia ah, wachana na hayo maneno.
Even though you blame them, they'll tell you to let it go.
Kama wasema ndugu huyo ana unyonge, ulimfundisha,
If you see that they have flaws, did you teach them?
utaokoka.
Then you shall be saved.
Utaokoka kabisa. Lakini wewe wa kulaumu ushindao nao ni wa kulaumu,
You're blaming and you always stay with those who blame.
wa kunungunika na washindana watu wa kunungunika.
You murmur and you stay all day with people who murmur.
Kiroho chako hakitaenda juu,
Then your spirit will never go higher.
utaokoka.
You shall never be saved.
Ndio mimi kilichonisaidia hapa nilikuwa marafiki na watu ambao kiroho chao kiko juu,
So what helped me here? I was friends with people who had higher spiritual levels, the preachers.
wahubiri.